Na nikawaambia okay, nafikiri kwenye mkutano huu nitapata nafasi nitaelezea hizi ndoa mbili ambazo Mungu aliziumba, alafu nitakuonyesha ushahidi wa maandiko ili kusudi uweze kuelewa ninachokisema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Swali letu, hebu tulisome tena. Tulisome tena swali letu la nne. Tusome swali la nne ili tuanzie hapo leo.
Swali la nne linasema, kwa nini Yesu na mitume wake wote 12 hawakufungisha ndoa?
Swali la nne linasemaje? Kwa nini Yesu na mitume wake wote 12 hawakuwahi kufungisha ndoa? Hili ndo swali nataka nilijibu leo, na swali la tano nitakuwa nalijibu leo.
Amen.
Leo nitakuwa najibu maswali mawili. Kwa nini Yesu na mitume wake wote hawakuwahi kufungisha ndoa? Na kabla ya kulijibu, nikupe mwongozo wa kunielewa. Kama Yesu na mitume wake wote hakuna aliyewahi kufungisha ndoa, je, ni kusema kwamba wakati wa Yesu na wakati wa mitume hakuna wapendwa waliokuwa wanaoa na kuolewa? Hakuna watu waliokuwa wanaoa kipindi hicho? Je, wakati Yesu yuko duniani akiwa kama kiongozi na mitume wake wote 12 wakiwa kama viongozi, katika wakati huo wapendwa wao au washirika wao hawakuwahi kuoa na kuolewa? Jibu ni kwamba walikuwa wanaoa na kuolewa. Swali, kwa nini hawakufungishwa ndoa? Na kama hawakufungishwa ndoa na viongozi wa kanisa la Agano Jipya, sisi tunaposema mtu asipofungishwa ndoa haitambuliki, haitambuliki kwa nani? Kwa Mungu au kwenye dhehebu? Maana lazima hayo mambo muyaangalie. Kuna uongo umepandikizwa sana mpaka mtu asiyekuwa na harusi iliyofungwa kanisani wanamuita huyo ni mtu najisi, kwamba huyo hana ndoa. Sasa ukiuliza kwamba hana ndoa kwa misingi ya dhehebu lenu au kwa misingi ya Biblia, maana ukisema kwa misingi ya Biblia, Biblia haionyeshi kwamba Yesu na mitume wake waliwahi kufungisha ndoa. Soma Biblia yako uanzie mwanzo mpaka mwisho. Hata ukianzia Agano la Kale uangalie kama manabii na makuhani na mitume wote, uone kama kuna ambaye aliwahi kufungisha ndoa hata siku moja. Hayupo. Sasa tunaposema ukweli kama huu, wale wenye kudhihaki wanatuita waongo. Kwa nini? Kwa sababu tunawanyang'anya tonge mdomoni. Uongo huo wa kusema Mkristo akiwa na wake wengi ni dhambi umehubiriwa kwa miaka mingi na umewapa faida watu wengi. Wameutumia uongo huo kwa kujitafutia faida binafsi. Na akitokea mtu akaongea ukweli, wanamchukia, wanamuita adui, wanamuita. Nilisikia mbwabwaji mmoja alikuwa na bwabwaja. Unajua wasiojua maandiko wanabwabwaja, sio wanaongea. Akawa anasema huyo mhubiri anapotosha. Ungemkamata hapo ukampeleka mahakamani ukamwambia taja ni wapi nimepotosha kwenye Biblia, hawezi kukuonyesha, atabaki jela. Huyo mhubiri anapotosha. Ukimkamata tu kasema sasa nakupeleka mahakamani, si unanichafua jina? Ndio, nakupeleka mahakamani unionyeshe kisheria maandiko yapi nimeyapotosha, hawezi kuyaonyesha. Kwa sababu anabwabwaja tu. Amekalilishwa tu kwenye dini yake, kwenye dhehebu lake amekalilishwa. Mkristo akiwa na wake wengi ni dhambi, amekalilishwa na akasema ni kweli, lakini ukimuuliza sema ni wapi neno la Mungu limesema hivyo, hakuonyeshi. Sema wenye kubwabwaja.
Wenye kubwabwaja ni wa kupuuzia tu, Kwa sababu hawana jipya.
ni wa kupuuzia tu, kwa sababu hawana jipya. Kwa hiyo muulize jirani yako kwamba je, wakati Yesu yuko duniani washirika wake hawakuwahi kuoa na kuolewa? Muulize.
Je, wakati Yesu yuko duniani washirika wake hawakuwahi kuoa na kuolewa?
Amehubiri miaka mingi na mitume wake wamehubiri miaka mingi na wamekuwa na waumini wengi, lakini Yesu wala mitume hawakuwahi kufungisha ndoa. Na maandiko yanatuonyesha kwamba ndoa zilikuwa, watu walikuwa wanaoa na kuolewa, lakini Yesu hakuwahi kufungisha ndoa wala mitume hawakuwahi kufungisha ndoa. Hebu nenda ujisomee mwenyewe kwa faida yako kwenye kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Uende usome hapo, utaona kwamba kipindi cha Yesu ndoa, watu walikuwa wanaoa na kuolewa, lakini haukuwepo utaratibu wa kufungishwa ndoa. Na hata Yesu, ukisoma hiyo Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11, hata Yesu aliwahi kualikwa kwenye harusi moja hivi inaitwa harusi ya Kana. Huyo muumini wake alikuwa sehemu moja inaitwa Kana. Kama hivi unavyoweza ukasema kwamba tuna muumini yuko Gongo la Mboto. Akamwalika Yesu na wanafunzi wake. Yesu na wanafunzi wake walipoenda kwenye harusi ile, Yesu na wanafunzi wake hawakwenda kufungisha harusi, walienda kula na kunywa. Leo hii viongozi wa dini wanakuambia unapofunga harusi, unapooa, lazima harusi yako ifungwe kanisani. Na ukisoma maandiko unaona wakati wanaoa na kuolewa walikuwa wanafanyia shughuli zao nyumbani, wala hawakuwahi kupeleka kanisani. Sasa leo hii unakuja unaambiwa kama una mke wako, una mume wako, hamjawahi kuletwa kanisani, hatukutambui. Sasa hatukutambui kwa mujibu wa nini? Imeandikwa wapi kwamba mtu wa namna hiyo hatambuliki? Ndio maana nikasema imefika hatua tukomeshe ukatili wa kiroho unaowasumbua watu wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Swali la pili ambalo linajibu swali letu la nne. Kwa nini Yesu kama kiongozi wa mitume wote hakuwahi kuwaagiza watumishi wake wafungishe ndoa, na wakati wafuasi wake walikuwa wakioa na kuolewa? Kwa nini Yesu hakuwahi kuwaagiza watumishi wake? Lazima jiulize. Waumini wao walikuwa wakioa na kuolewa. Kwa nini Yesu hakuwaagiza seme sasa utaratibu wa Mungu ni kwamba hao wasioe na kuolewa kiholela? Kuna kitu anasema kiholela. Badala yake wawe wanafungishwa ndoa. Kwa nini Yesu hakuagiza hicho? Na kwa nini mitume hawakuwahi kuagiza hivyo? Leo hii maagizo hayo yanatoka wapi? Na kwa nini watu wanatengwa kanisani? Lazima tuseme ukweli ambao unawaumiza wengi ili wengi wapone. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nisomee Wakolosai. Nisomee Wakolosai sura ya 2. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 22. Nisomee hapo. Kuna kitu nataka nikiseme. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 22.
Tasoma.
Inasemaje?
Anasema mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa. Hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mpaka mstari wa 23.
Soma mstari wa 22 tu. Rudia tena.
Anasema mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa. Hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu.
Kuna kitu kinaitwa maagizo na mafundisho ya nini?
Ya wanadamu.
Maagizo na mafundisho ya nini?
Ya wanadamu.
Kwa hiyo Paulo anawaonya msiishi kwa kufuata mafundisho na maagizo ya wanadamu. Hebu nisomee na kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 9. Mafundisho na maagizo ya wanadamu ndio yanayovuruga akili za watu. Mtu anasomewa mafundisho na maagizo ya wanadamu halafu anaambiwa hili ni neno la Mungu. Hayo ndio tumekuja kuyang'oa na tunapanda ukweli sasa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.